Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu upendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kuandika hapo neno kubonyeza neno subscribe liliandikwa hapo neno subscribe hapo chini, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch ama kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unafahamu kwamba nini ambacho kinachoendelea sasa hivi ndani ya upande wa soka la Tanzania. Unafahamu kwamba ligi kuu ya Tanzania bara inakwenda kurejea, pia ligi kuu unazungumzia kwenye klabu bingwa barani Afrika, washiriki wapo wanajiandaa kwa ajili ya michezo yao ya raundi ya kwanza. Utakuwa ni mchezo pia wa kwanza kabisa. Unafahamu Yanga atakuwa yuko nyumbani Tanzania, huko Simba anakwenda kule nchini Angola. Sasa ukiachana na yote, unafahamu kwa siku ya jana mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, raia wa Serbia, hapa si mwingine bali anazungumzia Dejan, wengine wanapenda kumwita mzungu, yani mlete mzungu. Unafahamu kwa mchezaji huyu ameweza kutambulishwa msimu huu mwanzoni kwenye Simba Day pale uliweza kushuhudia aliweza kuweza kutambulishwa akiwa na kocha Zoran Maki, lakini Zoran Maki aliweza kuondoka mapema kabisa baada ya miezi miwili tu kukaa, akaweza kutimkia zake kule nchini Misri. Sasa kwa siku ya jana mchezaji huyo aliweza kuibua hisia za watu wengi baada ya kuweza kutangaza kupitia akaunti yake ya Instagram akisema kwamba amevunja mkataba wake na waajiri wake wa klabu hiyo, anazungumzia Wekundu wa Msimbazi. Sasa watu wanapenda kujua sababu ni nini ambacho kilichomfanya Dejan kuweza kufikia maamuzi hayo, na kila mmoja amekuwa na sababu zake. Lakini Shaffih Dauda yeye anasema kwamba mimi niliwaambia kuwa kuna vitu havipo sawa ndani ya Simba. Ni juzi tu nilitoka kuwaambia hapa hapa, mkaona na wakebei, mkahisi siwatakii mema na kuamini nina ajenda binafsi. Digala ama anazungumzia sipo hapa kuonea mtu wala timu, sipo hapa kusema uongo ili kiwe nini huko tushapita. Kila nikitaka niwape dawa naona mnakimbia dripu kwa kuamini Panadol inatosha kupoza maumivu. Jana pia mmetoka kuambia mkishaenea darasani mwambieni Kiranja aje kuniita niwape darasa zuri sana Simba, ila mkakaidi. Kwa sasa nawapa muda mjitafakari, kisha nitazungumza kuwaambia wapi mnakosea huko ndani. Kubadili dripu iwaingie ni dawa nzuri sana kuliko panado zenu mnazopeana kuwa nawachukia. Nawapenda sana, nataka niwaweke sawa. Subilini press release, nipo pale nimekaa, mkienea darasani basi mtuiteni Kiranja nije na kuwafundisha. Kwa hiyo anasema kwamba mambo hayako sawa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kutokana na kile ambacho kinachoendelea sasa hivi, huku wenyewe klabu ya Wekundu wa Msimbazi pia kukaa nyuma walikuja wakaweza kujibu taarifa hiyo ya Dejan kwa kusema kwamba uongozi wa klabu ya Simba umepokea taarifa ya mchezaji Dejan Djokovic ya kuvunja mkataba na klabu yetu. Hata hivyo, tumesikitishwa na kitendo cha Dejan kuandika taarifa ya kuvunja mkataba kupitia mitandao ya kijamii bila hata ya kufanya mazungumzo na wahajiri wake. Uongozi utachukua hatua stahiki juu ya mchezaji huyo kufuatia kuvunja mkataba bila kufuata utaratibu maalum. Sasa watu wengi Wanajiuliza Dejan ameelekea wapi baada ya kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Simba, wapi anaelekea sasa hivi na yuko wapi, na baada ya kuvunja mkataba ni timu gani atakayoenda kuchezea? Je, atabaki hapa hapa Afrika ama ataenda zake kurudi nyumbani kwao Serbia? Huku watu wengine wamekuwa wakiweza kuleta utani na kusema kwamba ama huenda klabu ya Young Africa ni wao wameshaweza kuwafanyia umafia ndugu zao kwa kuweza kumchukua kimya kimya Dejan aka Mzungu, kutokana na kile ambacho wanakiamini kwamba huenda Yanga labda walivutiwa na kiwango chake, na sasa hivi na moto wa Yanga ambao wako nao, labda wameweza kumchukua na kumweka pembeni wakisubiri dirisha dogo la usajili waweze kufanya yao. Kwa hiyo watu wamekuwa wakiendelea kutania pia kuhusiana na Dejan kuweza kuondoka, wengine wakisema kwamba lilikuwa ni swala la muda tu, kwamba walijua nini ambacho kinakwenda kutokea kuhusiana na Dejan ndani ya kikosi cha Simba.